Kutueleza namna alivyoingia kwenye ngumi miaka 1970 huko ndo ameingia kwenye mchezo wa ngumi. Mchezo huu ambao wewe ukikaa kwenye TV unapiga kelele, basi magwiji hawa wameutolea jasho sawa sawa. Lakini hapa ametupa simulizi namna alivyoanza mapambano yake la kwanza mpaka anaingia kwenye kiwanda cha Urafiki, ameingia shirika la reli, amepigana kwenye klabu ya Simba na kwingineo kote, na amesema wazi kabisa amepigwa na amepiga. Sasa upande wa pili wa mazungumzo yetu unaanza hapa mzee anaponiambia namna sasa ulivyoingia kwenye jeshi la polisi Tanzania.
Nilipoingia polisi.
Tupe simulizi mzee wangu.
Sasa wakati napigana, kuna mpinzani wangu mmoja ambaye alikuwa mpinzani wangu gwiji kabisa, alikuwa anaitwa marehemu Steven Biko Mwakasanga.
Huyo ndo mshindani wa kweli kweli.
Sijui nisemeje sasa.
Usiseme hivyo.
Haki ya Mungu. Yaani huyu marehemu Biko bwana, Mungu amweke mahali pema kwanza.
Amen, amen.
Alikuwa ni mtu mmoja hatari sana. Alikuwa na nguvu, alikuwa na nguvu, unajua nguvu. Hana style ya boxing. Ila mzee yeye ni jab right, jab right, kabisa. Yule bwana mfupa mgumu sana. Yule bwana tulikwenda mwaka 83 mimi nikapigana naye kwenye ukumbi wa hapa Selander Bridge, pana sio hoteli, sio niseme baa ile kwenye kona hapa ya kishua, baa ya kishua kidogo.
Hapa kuna kituo cha polisi sasa hivi.
Selander Bridge Club inaitwa nafikiria, kwa upande wa huko sasa.
Ndio pale. Kabisa.
Tukapigana pale. Mimi nikampiga marehemu kwa point. Umeelewa sio? Nikampiga sio kabisa. Marehemu alikuwa kwani Koba amenipiga? Alikuwa na tabia ya kutaka kusema kwa nini nimepigwa? Tukakaa, akaja mechi ya pili. Tukakutana kwenye ukumbi wa DDC Magomeni Kondoa mwaka 85 hiyo.
Pigwa tena.
Hiyo tumekutana hiyo, tunaenda na mkoa tayari na nimempiga yeye kwenye kanda, nikaenda nikampiga Wamboi, jamaa mmoja wa jeshi na ni mstaafu sasa hivi. Sasa yeye baada ya kumpiga pale akasema haiwezekani, akafanya connection, akaingilia mkoa mwingine. Tukakutana Mbeya sasa 85 mzee hiyo. Pale nilimpiga. Kukutana Mbeya ni marafiki hivi yani. Ile alinipiga, tulipigana mzee. Nakumbuka wakati huo marehemu Makame Jabiri, Mama Makame Rashidi na Hassan El Jabiri. Hassan El Jabiri kwa nafikiri mkuu wa mkoa, sio alikuwa mkuu wa CCM. Walikuwa na Makame Rashidi alikuwa nafikiri katibu mkuu nafikiri wa mkoa. Walikuwa mimi walinipa shilingi 200 kama sikosei, kipindi hela nyingi sana. Chukua hela Kimanga. Da, umepigana sana sasa, umepigana sana.
Hata kama umepigwa.
Hata kama umepigwa. Yaani wanakuwa wamefurahi. Tukatoka pale tunakutana na marehemu Steven Biko. Biko ni rafiki yangu brother, alikuwa rafiki yangu, yaani ndugu yangu, sijui niseme vipi. Kutoka pale tukatoka tukaenda zetu, tukatoka gesi chumba kimoja.
Moja.
Hebu fikiria chumba kimoja gesi moja. Bwana. Tumekaa pale lakini tunapigana kwenye ngumi mzee uadui. Ila mkitoka pale marafiki. Basi tukakaa pale, tukawa tuna ile relationship ya uhusiano mimi na yeye. Tukaondoka. Sasa kuondoka pale huko nyuma jeshi la polisi kufanya vizuri kwenye michezo mbalimbali ya nyuma yake ya boxing. Wakawa wanataka kufanya ajira. Basi chaguo la kwanza nafikiri ilikuwa ni mimi hapa kupitia kwa marehemu Steven Biko, na hisi kitu kama hiko. Sababu sidhani kama kuna mtu alikuwa anaweza kuleta ushawishi wa kwamba Koba mzuri, sababu wengine si wanakuwa waende kwenye ngumi, lakini wale yeye mwenye kuelewa akawaambia tumchukue Koba Kimanga.
Okay.
Mimi nikaitwa, nikaandikwa jina langu, basi taratibu nyingine zote za kisheria zikafuatwa. Tukafuatwa Haji Matumla, wengi wengi tukachukuliwa. Basi mimi siku hiyo nikasema bwana, nikafuata bwana Kimanga, walikuwa wanajiandaa mchezo kwenda Moshi. Kimanga bwana atakuwa Barracks, nikaenda Barracks. Mimi mtoto mjini, nimevaa penzi na nini kapelo mpaka pale naona polisi. Kwa kweli sio siri, nilifurahia mwenyewe vile vile, nilikuwa naipenda sana kazi ya polisi.
Sawa sawa.
Japokuwa kwanza nikasema, naingia polisi, nitaweza polisi kweli kukamata watu? Lakini nilipofika pale nikajisikia from nowhere, pup, kitu kimekuja kwamba wewe ni askari, lazima uwe askari ulinde nchi yako.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi nikakaa pale bwana, nao wakanipokea vizuri tu. Wakati huo walikuwa viongozi wengi wengi, kina marehemu Mzee Saria, kina marehemu Mzee Mangara, bwana, na mzee mmoja tumemzika juzi, Mzee Kariri bwana.
Mzima Okay.
Alikuwa kamishina wa polisi na ndio miongoni mwa watu ambao Tulikuwa nao wakati huo walikuwa wamepambana mpaka mimi nikaingia polisi. Basi nikakaa pale, kuna masafari ya kwenda Moshi. Kimanga watakuwa waenda ukapigane. Mimi nikaondoka, ikabidi kwa tu kwa rafiki, ikabidi sasa niongope naumwa ili nipate likizo ya siku wiki mbili. Nikaenda CCP. Kwenda kule mpinzani sina, mimi nacheza kilo 75, 76. Kule kuna 81 la TV ambaye ni Shabani Golai, yeye ndio superstar tu alikuwa wa timu ya taifa kwa upande wa polisi. Kimanga lazima upigane ili viongozi wakuone kiwango ulichokuwa nacho.
Bwana wewe.
Nikamwambia basi sawa, mimi hata mkinipa mtu wa uzito wa juu mimi nitapiga, mimi uzito wa chini mimi nitapigana naye tu, sina wasiwasi. Najiamini kwa kile jambo, alafu sifikiri masuala ya uzito tena yeye. Shabani Golai kama anapigana kwa Kimanga. Mzee, walijaa watu siku hiyo, unajua Moshi tena, walijaa watu hivi, inatangaza mji mzima kwamba Kimanga na Shabani Golai. Na kina Haji Matumla huko kutoka Katondo wadogo wadogo nao wapo. Mzee pambano ndo la mwisho. Tukapigana marehemu Golai, Mungu amweke mahali pema. Bwana tulipigana, tulipigana, tulipigana. Sasa kitu ambacho nilimzidi yeye, nilimzidi pumzi. Alikuwa amezidiwa kabisa, akawa kachoka. Mimi napeleka moto, tukachoka, mimi napeleka moto tu. Na watu
Alafu uzito mdogo.
uzito mdogo mwepesi, niko vibaya sana.
Unamwemea mtu.
Kwenye koromero tena hapa hapa upumui. Hiyo anasema men to men chama na Mogera.
Chama na Mogera.
Kila ukitoa mimi nimeweka, nikikwepa nimeweka.
Wewe mzee mtu wa boli kabisa.
Bwana wangu basi Mungu nikashinda kwa pointi.
Bwana wewe.
Nikashinda kwa pointi zote 5-0 pale pale majaji wote.
Majaji wote
Kwa hiyo nikawa nimeshatengeneza njia rahisi ya mimi kuaminika polisi.
waaminika polisi.
Basi baada ya pale sasa yani kuna taratibu ambazo zilikuwa zifuatwe kabla kwenye boxing. Wanaangalia vigezo vingine na vije kitabia ukoje, ulikotokea huko, hujawahi kushtakiwa, bwana una kwa makosa ya jinai aina yote. Je, ukichukuliwa polisi utaisaidia vipi jeshi la polisi Tanzania kama unakapa cha ngumi? Kwa hiyo vigezo vile vingine vilizingatiwa, lakini cha boxing kilikuwa kimepita moja kwa moja. Nikachukuliwa mimi nikaingia polisi. Nikiwa ndani ya jeshi la polisi sasa ndo mambo mengine yakawa yanajitokeza sasa ya ustaa wangu. Kiwango kikawa kimepanda sana sana. Wakati huo nilikuwa na kina marehemu Paulo Mwasele, Mungu amweke mahali pema, mabondia wengi wengi tu, kina Abdalla Jumanne J4 ambaye alikuwa shirika la reli pale ameshastaafu.
Amina.
Yaani kwa kweli tulikuwa timu ya polisi, timu ya ukweli kabisa. Ilifikia kipindi timu ya taifa, timu ya polisi inatoa mabondia 7 kwenye timu ya taifa.
Ise?
Kuanzia light fly mpaka heavyweight.
Heavyweight.
Kwa sababu mabondia wawili tu wanakuwa wanapungua au watatu kwenye timu ya taifa sasa ya full squad ya watu 11. Kwa hiyo tulikuwa tumekamata ubingwa wa taifa Tanzania, tulikuwa kuchukua karibu miaka 6 karibu mfululizo kila mwaka.
Bwana hii.
Yaani tulikuwa wazuri, tulikuwa wazuri. Wapinzani wetu nani? Ngome JKT. Lakini sasa walikuwa Ngome jeshi. Wakati wa jeshi kutoka kina Maiti Maro, uzito wangu sasa. Kina mzee Maiti Maro, kina Wambui Mangore hawa. Bwana wale wengi wengi tu mabondia.
Na ulikuwa unakalisha
Na mshukuru Mungu nilikuwa nawapiga. Nilikuwa nawapiga. Lakini sasa si nguvu, wao walikuwa na nguvu.
Champion anasema alikuwa anakalisha.
Sikutumia nguvu. Nisiwe mnafiki bwana.
Wewe ulikuwa ni technique nzuri mjanja.
Mimi nilikuwa mjanja tekniki, wanaita manuva.
Mtoto wa Dar es Salaam, mtoto wa Ilala, manuva, zigzaga.
Utaniambia nini? Sasa yaani walikuwa wanaita mimi Koba, mimi naitwa Abdalla Ali Kimanga au Koba Kimanga. Walikuwa wanaita KK.
By the way,
Koba Kimanga Asosa.
aye
Koba Kimanga Asosa.
sasa.
Kwa hiyo hii Koba Kimanga wakaniambia huyu ni mzungu wa nne. Ukienda mlango wa mbele unatoka mlango wa nne unakimbia.
Unaona maneno haya?
Kwa hiyo ufungiwi ndani, hata ukifumaniwa wewe ni rahisi kuruka ukuta kukimbia.
Kwa hiyo hata kwa ulingoni mtu akikuzidi unafanya uwasosa wako sasa.
Vibaya sana hivyo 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 hivyo. Ilikuwa ukinijia na kuangalia kwa mimi natega kwenye miguu yangu hivi. Naweka distance ambayo ukija nikirudi hapa hii ikipita mimi nikienda hapa nakula hapa hapo nimeinuka hapo nimetishia, ukistuka nimeweka.
Ya, ba, da, da, aye, imo.
Nikiweka mimi huyu. Unaona kaka? Kwa hiyo labda niseme kwamba ngumi inataka uwe na akili sana.
Yes. Sasa.
Na uwe na akili kwanza kumsoma mpinzani wako yukoje kabla wewe mwenyewe. Kwamba huyu mpinzani wangu yuko hivi, je, hivi alivyo na mimi ninavyocheza tunaendana? Na kama hatuendani nini nikifanye? Unatafuta kitu cha ziada sasa ambacho kitakusaidia kwa yule jamaa unayecheza naye. Na ndio maana nasema kwamba kwa mabondia wengi tunapoteza kitu kimoja, kwamba mimi ni bondia napigana na shinda. Lakini huwezi ukajua kwamba je, sasa hivi napiga na kupiga wewe. Je, wewe ukinipiga mimi nitakwepa vipi? Nitajisaidia namna gani? Nitajitetea vipi? Hilo wengi huwa hatuliwazi. Kwa hiyo mtu akipigwa anakumbatia. Lakini kama ukiwa unajua nikipigwa hapa nikwepe vipi kwa mchezo anacheza mwenzangu, inakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana mtazamaji, unazidi kuchota maarifa. Wanasema Huku kwenye maktaba za mtaani kuna maneno anazungumza, ama ukisema zile torati za mtaa tunasema kule kwamba chota maji kwenye kisima lakini usikichafue kisima. Hapa sisi tunachota maarifa kwa gwiji wa mchezo wa boxing Tanzania kwenye zama na zama, kizazi na kizazi. Amenieleza mambo mengi kuhusu alipoingia mpaka anafika polisi, wanachukua ubingwa wa taifa mara 6 mtawalia. Anazungumza alikuwa anapigwa na alikuwa anajua namna gani ya kutoka kwenye nyakati ngumu akiwa ulingoni. Kwa hiyo yote haya amezungumza.